Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari fupi katika Dominika katika oktava ya Noeli au sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ujumbe mkubwa tunaoupata katika Dominika ya leo ni kuishi tunu za familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Sehemu ya kwanza tuangalie kwa ufupi masomo ya siku ya leo yanatueleza nini. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, ni sura ya 3. Somo linasisitiza umuhimu wa watoto kuwaheshimu wazazi wao wakati wowote ule. Ikiwa wazazi wana ufahamu au wamepungukiwa na ufahamu, basi watoto wanapaswa kuwaheshimu ili kujipatia baraka na neema katika maisha yao. Katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 2, ambayo ni Injili ya leo, tunamuona Yosefu kama baba wa familia akitekeleza majukumu yake ya kifamilia kama mlinzi. Anamchukua Yesu na Mariamu, wanaenda kujificha Misri kwa sababu ya utawala mbovu uliokuwepo, uliotaka kuwaua watoto wote wa kwanza ambao watazaliwa. Na baada ya utawala huo kuondoka, Yosefu pia anairudisha familia Misri. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3. Somo hili linatueleza kwamba watu wote ambao wanamwamini Kristo wanapaswa kuishi fadhila za kimungu, upendo, kuvumiliana na kusameheana. Na sehemu ya pili, Paulo anaelezea umuhimu sasa wa kuziishi fadhila hizo katika familia. Akina mama wanapaswa kuwatii waume zao, waume wanapaswa kuwapenda wake zao, na watoto wanapaswa kuwatii wazazi wao. Na kwa namna yoyote ile wazazi wasiwasababishe watoto wakakata tamaa katika kuishi kwao hapa duniani. Na sasa tuangalie sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Familia hii takatifu iliishi huko Nazareti na ilikuwa ni katika karne ya kwanza. Familia hii ni ya watu watatu kama tunavyowataja, na wanapaswa kutajwa katika mtiririko huo huo: Yesu, Maria na Yosefu. Sherehe hii iliwekwa katika kanisa rasmi na Baba Mtakatifu Leo wa 13 mwaka 1893. Aliiweka sherehe hii iadhimishwe na kanisa zima kipindi ambacho kulikuwa na changamoto za mapinduzi ya viwanda na familia kusambaratika, kwa sababu wazazi walijikita zaidi katika shughuli za viwandani wakasahau kuwalea watoto, na watoto walipokuwa pia walishindwa kuwa na upendo wa dhati kwa wazazi wao, kwa sababu ilikuwa ni kama wametengwa na wazazi wao. Ili kuleta tena mwamko wa familia, Baba Mtakatifu akaiweka sherehe hii na akaiweka familia ya Yesu, Maria na Yosefu kama familia ya kuigwa. Na sasa tuangalie tunu ambazo ni za kuiga katika hii familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tuangalie tunu nne muhimu za kuiga, tukiongozwa na masomo ya leo na tukiongozwa pia na kile ambacho kilimpelekea Baba Mtakatifu kuiweka sherehe hii iadhimishwe rasmi katika kanisa zima. Tunu ya kwanza ni tunu ya kiroho. Familia ya Yesu na Maria na Yosefu ilikuwa inapenda kusali na ilishiriki taratibu za dini. Ukirejea katika Injili ya Luka sura ya 2 aya 21 na kuendelea, utaona familia hii ikiwa hekaluni ikitimiza wajibu wa kidini ambao umeandikwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 12, kwamba mwanamke anapojifungua kama ni mtoto wa kiume, baada ya siku 40 anapaswa kwenda hekaluni ili kutakaswa na kadhalika. Kwa hiyo inaonekana wazi ni familia iliyopenda kusali na kulisoma neno la Mungu na wakaliishi. Familia za leo pia zinaalikwa kwa namna moja ama nyingine kuzingatia kwanza elimu ya kimungu. Watoto walelewe kumtambua Mungu wakiwaiga wazazi wao ambao wanaishi kweli hayo ya kimungu. Elimu dunia bila Mungu ni usumbufu. Mtoto anaweza akawa na maarifa ya dunia hii yaliyo mengi zaidi, lakini akakosa adabu kwa wazazi, akakosa adabu kwa watu wengine, na akawa na maarifa mengi tu, lakini hakubaliki hapa duniani. Tunu ya pili, masuala ya kijamii. Familia ya Yesu Maria na Yosefu ilikuwa inashiriki masuala ya kijamii. Ukirejea katika Injili ya Luka sura ya kwanza, tunamwona Bikira Maria anaenda kumtembelea Elizabeti. Kwa ni familia ambayo ilikuwa na utaratibu wa kuwasalimia watu, tena kuonana nao ana kwa ana. Na familia za ulimwengu huu zote zinaalikwa kushiriki masuala ya kijamii. Palipo na harusi, basi tushiriki kwa pamoja. Hata Yesu na Maria walienda katika harusi ya Kana, ukirejea katika Injili ya Yohane sura ya 2. Panapokuwa na wagonjwa tuende kuwasalimia. Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 11 alienda kumwona Lazaro ambaye kwa bahati mbaya alikuwa ameshakufa, kwa ile familia ilikuwa katika huzuni, basi akaenda na akawaona wanafamilia. Na sisi katika ulimwengu huu tujaribu kuiga namna hiyo ya familia takatifu ilishiriki katika masuala ya kijamii. Katika ulimwengu wa leo, pale panapotokea changamoto, basi tuonane na wale wanajamii, na kama tuna chochote cha kuwasaidia kwa kutumia akili zetu au kwa kutumia nguvu zetu tuweze kufanya jambo. Tusitenganishwe na vyombo vya mawasiliano ambavyo ni simu. Kumuona mtu ana kwa ana na kuzungumza naye kuna maana kubwa. Mtu aliyesafiri kutoka mkoa mmoja akaenda mkoa mwingine kwenda tu kumsalimia mtu, hata kama hajaenda na chochote, kwamba nimekuja nikuone ndugu yangu unaendeleaje, na aliyetuma ujumbe mfupi unaendeleaje, hawa watu wawili ni tofauti. Tunu ya tatu, kazi. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu ilikuwa inafanya kazi. Yosefu alikuwa ni fundi seremala na alimfundisha Yesu kazi hiyo pia, na ndio maana Yesu alijulikana kama mwana wa seremala pia. Katika ulimwengu wa leo tujifunze kufanya kazi. Wazazi tufanye kazi na tuwafundishe watoto wetu kufanya kazi. Tutambue kwamba endapo sisi labda kama wazazi Mungu ametubariki tukafikia hatua ya juu, basi tusipofundisha watoto wetu kufanya kazi, kuna siku tutaondoka huku duniani, hawa watoto watateseka sana. Tufanye kazi. Kazi inampa mtu heshima, kazi ni utu. Na neno la Mungu katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 3 aya ya 10, asiyefanya kazi na asile. Tunu ya nne na ya mwisho, kujitambua. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu ni familia ambayo ilikuwa inajitambua. Tukimwangalia Mariamu, alimtambua Yesu kama Mungu na wakati huo huo kama mwanaye. Ukirejea katika harusi ya Kana ambayo imeandikwa katika Injili ya Yohane sura ya 2, Bikira Maria aliwaambia wale ambao waliishiwa divai, fanyeni atakalowaambia. Na huyu huyu Bikira Maria alimwambia mwanaye hawana divai. Ni kwa nini alienda kumwambia mwanaye? Kwa sababu alijua ana uwezo wa kimungu. Ni familia ambayo ilikuwa na watu ambao wanajitambua. Yesu alimtambua Mariamu kama mama yake. Ukirejea katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 26 utaona kwamba Yesu anamwambia Mariamu, tazama mama yako. Alimjua kabisa yule ni mama yake. Na katika Injili ya leo tulivyoona, Yosefu alijitambua yeye ni baba, kwa hiyo kazi yake ni kulinda familia. Kumbe na familia za leo zinaalikwa kujitambua. Baba atambue wajibu wake kama baba wa familia na atekeleze wajibu wake kama baba. Mama ajitambue kama mama na atekeleze wajibu wake kama mama. Na kamwe baba asijaribu kuishi kama mama au mama aishi kama baba katika familia. Watoto wanapaswa kuchukua nafasi yao kama watoto, wakiwatii na kuwasikiliza kwa heshima na adabu wazazi wao. Mtoto kamwe asiishi kama mama au kama baba ndani ya familia. Hapana. Mtoto hata kama amejaliwa maarifa vipi au ana uwezo mkubwa namna gani, bado anapaswa kuwaheshimu na kuwatii wazazi wake. Na kutakia Dominika njema na heri ya Krismasi.